Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Naam, uhali gani ndugu mtazamaji wa Ngosha TV? Basi leo ikiwa ni siku ya Jumanne tarehe 30 mwezi ni wa 11 mwaka ni 2021, basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, tunaanza kufungua kurasa kabisa na gazeti lako ili la Mwananchi. Mwananchi siku ya leo kabisa, gazeti la Mwananchi Tanzania kurasa zake za mbele kabisa linaanza kwa kutujuza kwamba mahakama yataka kupokea barua kesi ya kina Mbowe. Okay, hiyo ni mahakama yataka kupokea barua kesi ya kina Mbowe. Taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa 5. Hapa Mwananchi kurasa zake za mbele inatujuza kwamba kauli ya Kimel bungeni yawasha moto jimboni. Kauli ya Kimei bungeni yawasha moto jimboni. Muhimbili anza kupandikiza uboho. Kupandikiza uboho. Hiyo ni Muhimbili kuanza kupandikiza uboho. Okay, sakata la sukari, kauli ya Samia yazua mjadala. Ni kuhusu ununuzi wa sukari ya Uganda. Balozi Mpungwe wadau waeleza mambo mengine nyuma ya pazia. Okay, ni yapi ya mambo ukizama ndani katika ukurasa wa 4, kwamba ni kuhusu ununuzi, kwamba wadau, kauli ya Samia yazua mjadala. Kwa hiyo ni kuhusu ununuzi wa sukari ya Uganda, Balozi Mpungwe, wadau waeleza mambo mengine nyuma ya pazia. Taifa tena kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Mapya yaibuka, askari kugeuza simu za wizi mradi binafsi. Ni yapi? Ukizama ndani unapata taarifa kiundani zaidi. Tusheni magazeti mkononi leo mezani, ukitaka gazeti la Nipashe. Nipashe ili kwa zake za mbele kabisa linaanza kwa kutupasha kwamba shahidi wasaidizi wa Sabaya walidai ni maofisa wa TISS, pia walimtishia ni wa TRA, hivyo asingewapa fedha ingekuwaje? Taarifa kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Kwa hiyo shahidi asema kwamba wasaidizi wa Sabaya walidai ni maafisa wa TISS, pia walimtishia ni wa TRA, hivyo asingewapa fedha, sasa ingekuwaje? Nadhani ukiundani zaidi hicho kisa utakipata katika kurasa wa 2. Okay, hapa naposema Museveni atoboa siri ujenzi shule 3 za nchi. Okay, huyo ni Museveni atoboa siri ujenzi wa shule 3 alizoshirikiana na Mama Samia kuzijenga hapa nchini Tanzania. Okay, gazeti la Nipashe tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Yanga bila Bangala kwa Mbeya Kwanza. Yanga waenda kucheza kule Songea kule bila Bangala, kule Mbeya Kwanza. Okay, soko 4 pale. Morrison naye aomba radhi Simba, Pablo awaonya, aimulika Geita Gold huku akitaka kuepuka ya Jwaneng Galaxy. Okay, naam, huyo ni mzee wa Kera Bernard Morrison. Naam, Zambia huyo matatari sana. Jamvi la Habari kurasa zake za mbele kabisa hapa nalo linaanza kwa kutujuza kwamba SSH tusiwe na wasiwasi waliopata ujauzito kurudi shuleni. Asema serikali itahakikisha suala hilo halileti uharibifu katika mfumo wa elimu. Asisitiza serikali imeamua kutoa nafasi nyingine walioacha masomo kwa sababu mbalimbali, wamo watoro, wajawazito na wanaofeli darasa la 7 kurudia mitihani. Okay, naam, SSH tusiwe na wasiwasi waliopata ujauzito kurudi shuleni. Ameweza kuwatoa hofu wa Tanzania. Huko nako Kassim Majaliwa asema tunajenga vyuo ufundi vijana wapate ujenzi kujiajiri. Okay, huko napo Profesa Asad tumeporwa ekari 300 za chuo ni za ujenzi wa chuo kikuu cha Waislamu Morogoro MUM, kampasi ndogo ya Dar es Salaam iliyopo Lingato Kisarawe. Profesa Asad naye amwandikia barua waziri Mchengerwa akilalamikia utawala bora ulivyoyumba kwa maafisa ardhi Kigamboni.
Okay, mfanyabiashara SCABA Scuba adaiwa kuchukua kubeba eneo hilo na kuuza viwanja. Okay, Profesa Asadi, tumeporwa ekari 300 za chuo. Okay, hili ni gazeti lako la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari, tugeuze nyuma upande wa michezo na burudani hapa, linaanza kutujuza kwamba ligi kuu kuendelea leo, kocha wa Dar es Salaam Yanga African ahofia uwanja wa Sokoine. Okay, na kocha wa Dar es Salaam Yanga African ahofia uwanja wa Sokoine. Dodoma Jiji yalazimishwa sare na Coastal Union. Huku nako serikali itatenda haki kupata washindi wa tuzo za filamu 2021. Taarifa pia utaipata katika kurasa wa 20. Twende nikuletee gazeti la Jamhuri. Jamhuri kurasa zake za mbele kabisa inasema kwamba Jamhuri kauli mbiu yake inakwambia tunaanzia wanapoishia wengine. Hilo ni gazeti la Jamhuri, anasema tunaanzia wanapoishia wengine. JWTZ Kiboko, mkuu wa majeshi aeleza uimara wa jeshi, ataja mazito lililofanya tangu mwaka 1961, aeleza mwelekeo katika utii katika kulinda nchi. Okay, hapo tukimwona mkuu wa majeshi Jenerali Mobeo huyo. Okay, katika habari picha, balozi yaondolewa ni aliyedaiwa kujenga mtandao kuwapeleka kwao mabinti wa Tanzania. Baada ya wizara kukaa kimya, serikali yake yaingilia kati, yaanzisha uchunguzi. Okay, naam. Hapa sema mnyukano jiji Tarura. Mnyukano jiji Tarura. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 10. Nini kipo nyuma ya migogoro ya KKKT? Taarifa hiyo utaipata kwa undani zaidi katika ukurasa wa 18. Okay. Hapa anasema kwamba kiasi cha shilingi 3,000 azuiwa kufanya mtihani wa taifa. Taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa 5. Okay, katika michezo na burudani, gazeti la Jamhuri linaanza kutujuza kwamba Brenda Fassie, kokaini, sumu ya panya ndiyo vilimuua. Okay, naam. Huku nako anasema Chama ni Okwi mwingine katika soka letu. Okay, ni Francis Chama mwamba wa Lusaka. Mezani na kuta gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, kurasa zake za mbele kabisa hapa nao linaanza kwa kutujuza kwamba NHC yatangaza kiama kwa wapangaji, ni waliopangisha wapangaji kinyemera, wapangaji sugu wadaiwa bilioni 26. Okay, NHC yatangaza kiama kwa wapangaji. Okay. Marekani yathibitisha kuwepo kwa kidonge kinachotibu uviko 19. Okay, nyama ya kasa yenye sumu yaua watu 7 huko Zanzibar. Okay, ni nyama yenye kasa yaua watu 7 huko kisiwani Zanzibar. Simba mguu mmoja mbele kuelekea hatua ya makundi. Hii ni gazeti la Majira, kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani. Nasema banga la Morocco kuikosa Mbeya kwanza, kocha Nabi ahofia uwanja wa Sokoine. Okay, Uganda nao yaendeleza ubabe kwa Tanzania Kanaf. Okay, ni timu ya soka ya hawa walemavu. Okay, naam. Katika Habari Leo Afrika Mashariki, hii ni gazeti la Habari Leo, kurasa zake za mbele kabisa siku hii ya leo linaanza kwa kutujuza kwamba Samia afafanua kurejea shuleni kwa wajawazito, aishukuru sadaka ya Museveni kwa Tanzania. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa pili. Okay, amesema kwamba Museveni abariki jina lake kubeba shule. Museveni abariki jina lake kubeba shule. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa pili. Balozi za Tanzania EAC kusherekea uhuru kwa kishindo. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 3. Habari Leo nalo nikigeuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Pablo kazi bado nzito. Okay, huko nako Dar es Salaam Yanga African kukiwasha na Mbeya City leo. Okay, naam.
Mezani na kuletea gazeti la Uhuru ukweli daima, kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Rais Samia ahitimisha mjadala. Rais Samia ahitimisha mjadala. Huo ni uamuzi wa kurejesha wanafunzi waliopata matatizo ikiwemo mimba. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. JWTZ iko imara kukabili ugaidi serikali. Okay, inapendeza. Huko nako mahakama yakataa kupokea barua ya Lingwenya. Okay, taarifa pia utaipata katika kurasa wa 5. Majaliwa anika siri ujenzi vyuo vya VETA. Taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Uhuru upande wa michezo na burudani hapa linatujuza kwamba 1-0 ushindi uliopata timu ya taifa ya Uganda dhidi ya Tanzania. Kanaf Nabi aitambia Mbeya Kwanza. Okay, naam, hilo ndio gazeti lako la Uhuru ukweli daima. Na ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti tunapata siku ya leo, siku ya Jumanne tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka ni 2021. Basi napenda kukukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara katika kipindi kipendacho hichi cha kuweza kukusomea kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania, tukifuatiwa na taarifa zetu za habari ambazo zinazofuatia baada ya magazeti. Kila baada ya masaa mawili kazi yetu sisi ni kukushushia taarifa za habari za nje na ndani mwa Tanzania na katika kona zote za dunia. Basi nikutakia siku njema na iliyo tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.